Mtazamaji, kwenye meza ya michezo tunaarifiwa kwamba washikadau katika soka wakiongozwa na katibu mkuu mtendaji wa Extreme Sports Hussein Mohamed wameulaumu uongozi wa shirikisho la kandanda nchini FKF kwa kile ambacho wamekitaja kama vitisho na kutoangazia maslahi ya wasimamizi wa mechi za ligi kuu nchini. Kulingana na Hussein, ni wakati sasa uongozi huo unafaa kuwa na uwazi katika utendakazi wake.
Some of these officials have taken the tyrannical route and used their positions to threaten, oppress, and blackmail football stakeholders. I have repeatedly been subjected to discrimination and intimidation from participating in football-related activities orchestrated mainly by certain members within the Football Kenya Federation.
Marifarizi wametishiwa, wanatishwa na hawalipwi. Na mimi kwanza nitawakashifu sana, manake wao marifari ni waoga, manake hawawezi zungumza, wanafinywa na kiatu na hawataki kuzungumza. Na nimefurahia sana mmoja wao ameweza kujitokeza na kuweza kusema ukweli, ameweza kupata ukweli ambapo mambo mengi yameelezewa kuhusu mambo ya wasimamizi wa mechi.
Imekuwa ni tatizo pia kuchezesha mechi bila kulipwa, haswa katika Premier League.
Let us not create an environment where our referees will be induced. Let us not create an environment where our teams will buy lunch for referees and the referees cannot say no.
Huku ikiwa zimesalia siku 7 tu kabla ya mashindano ya dimba la AFCON 2020.